Kwanza nawashukuru sana DSTV kwa sababu siku zote wanasema TV ni DSTV na unakosaje? Na sisi hatuwezi kukosa fainali kubwa kama hii ambayo ulimwengu wote tunataka kushuhudia nini ambacho kitatokea. Umemtaja Pep Guardiola dhidi ya Simone Inzaghi, moja kati ya mechi nzuri sana, na uzuri wa mechi unakuja katika staili tofauti za uchezaji kwa timu zote mbili. Pep anapenda timu yake icheze kwa kumiliki mpira na kutengeneza nafasi za kufunga ambazo ni nyingi katika mchezo, lakini kwa upande wa Inter Milan chini ya kocha Simone Inzaghi, yeye anaendeleza falsafa ya Wataliano kwamba tucheze kwa kujilinda, tumheshimu mpinzani wetu, tuwashambulie kwa kushtukiza. Kwa hiyo ni watu wawili tofauti na ladha game ndio hapo inapokuja kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo ni moja kati ya fainali bora kabisa na utaipata wapi kama sio DStv? Kwa sababu wanasema msimu wa kimashindano kwa upande wa ngazi ya club barani Ulaya tunahitimisha leo, lakini ndio mwanzo wa kuelekea katika michuano mingine, na tukumbuke kesho pia kuna fainali ya pili ya ligi ya mabingwa barani Afrika ambapo Wydad watakuwa nyumbani kucheza na Ahly ya Misri. Kwa hiyo kwa sisi DStv kila siku tunasema ni furaha kwa sisi wana michezo. Leo tunashuhudia fainali, kesho tuna fainali. Ni namna ambavyo tunajipanga pia kuelekea kwa msimu ujao wa kimashindano.
We're in Dar today. We're at the warehouse. We're here to watch the Champions League final. It's very close to my heart. I don't support either team that's playing tonight because I'm a Liverpool fan. But they're playing in Istanbul, where the most famous final in football history happened, the Steven Gerrard final. So I wish both teams all the best. We're from the Ace of Diamonds in Arusha, and we're having a fun time. Today is International Gin Day, and we're having the Gin Festival here in Dar. So, yeah.
They used to say Liverpool fans are supporting Inter Milan because they're hating Guardiola. Is that
It's not that we hate Guardiola, it's just that we don't want Man City to win the treble. But on the other hand, if Man City wins the treble, then, you know, Man United and Man City, they can fight out with each other and leave the rest of the path clear for Liverpool.
Okay, last word to DSTV fans.
DSTV fans, I hope you guys enjoy tonight. I'm a DSTV fan. Everyone at home in Arusha is watching it. And of course, they're watching it on DSTV. Cheers, have a good night, guys.
Cheers.
Na ni event organizer wa Gin Festival. Tulitengeneza space for watu ambao wanapenda gin. Kuna watu wengi sana wanakunywa hiki kile na kingine, lakini kulikuwa Tanzania hamna space ya watu wanaopenda gin. Kwa hiyo tukaona tufanye kitu, and then imetokea siku hii ya World Gin Day, alafu pia kuna mpira DSTV imetuletea nani, kwa hiyo tunaburudika.
Respond ikoje?
Response iko vizuri. I think because it's a new thing kwamba watu hawajaelewa vizuri space peke yake. Unaweza ukatengeneza space peke yake, so watu wanakuja wana enjoy different cocktails, wana enjoy different flavors. Wameanza kuelewa kwamba okay, hiki ni kitu ambacho Tanzania kuna vitu vingi sana unaweza ukafanya. Ngoja tujaribu na hiki pia. Yeah.
Okay, kama DSTV imekuwa nao leo na kuhakikisha kwamba event hii inafana kiasi hichi, unaweza kuambia nini wadau ambao wanatazama DSTV lakini pia wadau wenu wa fedha?
Actually tunawashukuru sana wadau wetu kwa kuhudhuria hapa Gin Festival, lakini pia kwa sponsors DSTV wamekuja wamesababisha tunaangalia match, tudhani sisi wenyewe ambao tuko Tanzania tuko Turkey. So tunashukuru na tunafurahi kwa hiyo, na also sponsors wetu wengine na partners wetu wengi, Ace of Diamonds, Bevco wametusupport sana katika swala zima la try kutengeneza space ya watu wanaopenda aina ya kinywaji cha gin, ambayo ni watu ambao wanapenda kurelax, hatupendi fujo, mambo yote duniani kuna mambo mengi. At least ukinywa kinywaji chako cha gin unakuwa umepumzika, umepata ile ladha nzuri. Yeah.
Mimi naitwa Asad Yahya kutokea DSTV kitengo cha marketing. Na leo tuna furaha kubwa sana kuungana na wenzetu wa Gin Festival kwa ajili ya kuwaletea live mechi ya UEFA Champions League ambayo itaenda kufanyika katika maeneo ya Istanbul. Tunajua kiu kubwa ya Pep Guardiola katika fainali ya leo kuweza kutoa ubingwa huu, na hatujui nini itakavyokuwa. Tunasubiria dakika 90 ambazo zitakuja kuanza hivi punde tu kutoka sasa. Kwa wale ambao wako nyumbani wanaweza kalipia vifurushi vyao kwa shilingi 56,000 tu kifurushi cha compact, kwa kupiga nyota 150 nyota 53 alama ya reli, akalipia kifurushi chake cha compact, naye anaweza akapata mechi hii live kupitia channel namba 222. Sasa hivi tuna ofa nzuri, utapata decoder full set ya HD ambayo ina muonekano mzuri wa picha, utapata kwa shilingi 99,000 tu, pamoja na ofa ya kifurushi cha 56,000 cha compact kwa mwezi mzima.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.